Hatuna desturi au tamaduni nyingine zinazotushikilia. Watu wengi wanajua kwamba mila zote na desturi zote ni mbaya, na mtu akisikia neno mila anajua da, huyu ni mtu wa kimila tena, huyu ni mtu mbaya sana. Okay, nikakubali kwamba okay, mila ni mbaya, lakini mila ipi? Nikasema hata huko unapookoka, unapokuja kanisani, hujaja kuanzisha wewe hiki kitu. Yaani sio kwamba wewe ni wa kwanza kuokoka, na wewe si ulianzisha Ukristo, si ndio? Mtu mmoja anyoshe mkono aliyeanzisha Ukristo. Kumbe Ukristo tumeukuta, mtanielewa baadaye. Na Ukristo una mila zake. Sasa katika Ukristo huku, kwenye mila za Kristo zipo mbaya na zipo nzuri. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja huku alipingana sana na tamaduni za Kiyahudi. Alipingana nazo sana. Ukisoma kwenye maandiko utaona Yesu alipingana sana na tamaduni za Kiyahudi. Na miongoni mwa mambo mpaka aliyomuua ni pamoja na hayo. Kwanza, Wayahudi walikuwa na utaratibu wao siku ya Sabato hawafanyi kazi yoyote hata kuombea mtu. Sio kwamba ni wa Mungu, wa Kiyahudi. Tunaelewana? Sasa nikasema mila au desturi, desturi ni jambo la kujirudia rudia. Lakini hata Watanzania wanasema hivi, tufate tamaduni zetu, si ndio? Kuna utamaduni wa Mtanzania, si ndio? Na utamaduni huu viongozi wote wa serikali, wa dini, wa madhehebu yote wanasema kwamba pamoja na madhehebu tulionayo, pamoja na dini tulizonazo, lakini tuna utamaduni wa Mtanzania. Sisi tunaelewana? Kwa mfano, ikatokea kijana amevaa nguo ya ndani kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu mfano. Akapita sokoni au kwenye mnada au stendi, kijana wa kiume alafu amevaa shimizi. Haleluya. Kijana wa kiume lakini amevaa shimizi. Yeye amevaa vazi na hiyo shimizi ameweka kifuani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au amevaa blazia. Yaani nataka nikupe tu picha. Ni kijana wa kiume lakini amevaa blazia. Anaenda mnadani au tuseme kwamba yuko stendi ya Nyegezi. Kila mtu atamshangaa. Kila mtu atamshangaa. Kwa nini amevaa blazia wakati ni mtoto wa kiume? Na wengi watachukulia kwamba ni shoga. Jamani, uongo kweli? Kwa nini wanamfikiria kuwa ni shoga wakati amevaa vazi? Wanasema sio utamaduni wala sio desturi ya Mtanzania kijana wa kiume kuvaa shimizi au kuvaa blazia. Tumeelewana? Sisi tumeelewana wapendwa? Kwa nini wanampinga? Kwa sababu wanasema sio utamaduni wetu na sio desturi yetu. Kwa maana kumbe pamoja na kwamba tumeokoka, pamoja na kwamba dini zipo hata za kimila hata lakini kuna utamaduni wa Mtanzania. Kuna desturi zetu ambazo tunazienzi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa turudi hizi desturi au hizi mila na tamaduni zilianza lini? Maanake kila jamii unayoenda ina mila yao, si ndio? Na desturi yao. Jana nilikuwa naangalia ufunguzi wa kombe la dunia kule yes, Ivory Coast, Abidjan, mji mkuu wa Abidjan. Watu wa Shinyanga na watu wa Bariadi wamekuja na fisi, watu wanapanda fisi. Ingeweza kupigwa pale na Chagulaga, kwa sababu hii ndio desturi yetu, ndio mila yetu. Kijana mmoja angechagua kabisa na anakimbia nako akifunza sema ni mila yetu. Na kwa mfano kijana wa Shinyanga au Bariadi kapigwa Chagulaga akachukua binti wa mtu akakimbia naye, hashtakiwi. Hata huyo binti akienda kuanzisha kesi mahakamani, kwa mila na desturi za Kisukuma, jamaa ana fall out. Akienda kiserikali, huyu kijana amebaka, si ndio? Mara mkamata binti wa mtu kwenye michezo akakimbia naye, amebaka.
Lakini kwa mila za Kisukuma kama ilipigwa chagulaga akakamata kibinti akakimbia nacho, yuko sawa, ameoa. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo ni mila na desturi za Msukuma. Sasa kuna mila na desturi za Kitanzania. Kuna baadhi ya makabila huruhusiwi kutembea na silaha hadharani, uongo kweli? Wanakukamata. Kwa nini anatembea na silaha? Jamani, kwenye Biblia, ila wao kuanzia muasisi wao aliyeanzisha hilo kanisa alikuwa hana unabii. Kwa hiyo unabii hauruhusiwi. Ni mila na desturi ya dhehebu. Ina maana imeshakuwa tamaduni yao. Ukirudi kwenye Biblia utaiona, itakuonyesha kwenye Biblia inaitwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna madhehebu mengine wanasema sisi haturuhusiwi kuomba kwa nguvu. Kwa nini msikae taratibu mkaongea? Ni utamaduni wa dhehebu. Ina maana ile dhehebu wao wanaongea taratibu. Ukienda pale unapiga kelele umekosea. Tunaelewana wapendwa? Umefanya nini? Maana yake kumbe mila na desturi zimo hadi kanisani. Tumeelewana? Tumeelewana? Haleluya. Kwa hiyo kumbe mila na desturi ni tamaduni ambazo wamezilisi watu, ni mapokeo. Sasa nataka tu tujifunze. Hivi asili ya mapokeo ni wapi? Kizungu. Tumeurithi sisi tukaona ni mzuri tukaujifunza, lakini sio utamaduni wetu. Sisi tulikuwa hatujifunzi ni elimu. Elimu yetu alikuwa anasimama mtu mbele anaongea, mnasikiliza na hatuandiki. Mimi nimeenda sana kwenye vitu vya mila na desturi tukajifunza. Anakaa kiongozi mbele anaongea. Kwa wale wenye uelewa haraka ndio wanaonasa. Hauandiki. Elimu ya Mtanzania au ya Mwafrika ilikuwa inapatikana kwa njia ya kukaa chini na kujifunza. Aidha kusikiliza au kuona mtu anachofanya, ukiendelea kumwona anafanya mara kwa mara unajifunza. Uongo kweli? Kwa mfano mabinti walikuwa wanapata elimu ya ndoa kutoka kwa mama zao au bibi zao. Tumeelewana? Vijana wa kiume walikuwa wanapata elimu ya ndoa kutoka kwa baba zao na kwa kuona wanachofanya baba zao. Tumeelewana sasa? Kwa mfano vijana walijifunza kuwinda kutokana na jamii waliokuwa wanaishi nayo ya uwindaji. Ukienda kule kwetu utakuta kuna mapokeo kule, wako kweli. Ukienda kwenye Kiusa, jamaa jana wakati wanacheza mpira, jamaa mmoja akaanguka akasema amelala Kinyakyusa. Sasa nikajiuliza mtangazaji, yaani jamaa amelala Kinyakyusa, kabisa Kinyakyusa wanalalaje? Kwa hiyo kuna na hata hizi sikukuu, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikukuu nyingi zilikuwa ni mapokeo ya wazee. Hata leo Krismasi tunayoenzi ni mapokeo. Tumeelewana? Mwaka mpya ni mapokeo. Kila mtu amezaliwa akaukuta. Na ukifika ule mwaka tunakaa nyumbani, wako kweli? Kwani nani alishawahi kulala usiku Mungu akamwambia, Roho Mtakatifu akamwambia, kuanzia leo anza kuenzi siku ya mwaka mpya? Ila ukaja ukaanza kupinga siku ya mwaka mpya, unaonaje utapata shida hata kwenye nchi? Utapata shida kwa sababu gani? Ni mapokeo, si ndio? Hivi nani aliyeanzisha utaratibu wa kuita watoto majina ya babu zao? Aha. Nimeuliza swali. Nani hapa kwao hawaitaki watoto majina ya watu waliotangulia? Nani hapa kwao hawaitaki majina? Eti mama, wewe mtoto wako ni nani? Shija. Shija si ni jina la Kisukuma? Ni la nani wake? La babu yake, mzaa baba. Umeona sasa? Umeona? Jipigie makofi. Sasa wewe nani alikwambia kwamba wewe mtoto aitwe Shija? Hayupo. Wewe mwenyewe tu kwamba ndio utaratibu umezoea Wasukuma. Ukizaa mtoto unaita jina la babu yake au baba yako wewe, si ndio? Au yani unaangalia kwenye ukoo. Sasa ngoja niwaambie. Hii shida ilimletea sana taabu Zekaria wakati anazaliwa Yohana Mbatizaji. Mtaanza kunielewa. Yohana Mbatizaji alipozaliwa, kumbuka Zekaria alikuwa bubu. Sasa wakataka wamuite Yohana jina. Hilo Yohana kwenye ukoo wao halikuwepo. Walipomwashiria wakatafuta majina, ikashiria sasa tumuulize babake. Maana nani Zekaria alikuwa haongei lakini anaandika.
Alikuwa anajua kusoma. Wakamwashiria kwamba bwana, tunahitaji jina la mtoto. Akaandika chini Yohana. Ikaleta shida, wakasema kwenye ukoo wetu kuna mtu anaitwa nani? Yohana. Inakuwaje mtoto anaitwa Yohana? Ikaleta shida, maana hiyo jina Yohana, wakati malaika anaenda kumwambia Elizabeth kwamba utazaa mtoto wa kiume, alimwambia mtamwita nani? Yohana. Na alipomfuata Zekaria akiwa kwenye hekalu, aliambia mtoto atakayezaliwa ataitwa nani? Yohana. Sasa Hezekia anataka nani? Zekaria anataka kufanya mambo ya Mungu, alafu ukoo wa Zekaria unataka kufanya mambo ya mila. Unaona ilipoleta shida hapo? Unaona ilipoleta shida hapo? Wewe unataka kuita mtoto wako Stefano. Stefano nani? Yule aliyepigwa na Wayahudi wakati alihubiri Injili kawachoma moyo wakampiga kwa mawe. Akasema, ah, mimi mtoto wako ataitwa Stefano.